Karibu mtazamaji wa kipindi cha ripoti maalumu ya ITV ambacho hii leo kinaangazia wimbi la ujangili linavyoathiri ikolojia ya hifadhi ya taifa Ruaha. Hifadhi ya taifa ya Ruaha ni ya pili kwa ukubwa nchini ikiwa na ukubwa wa mita za mraba 19,822. Hifadhi hii yenye uoto wa asili wa aina mbili wa savana na miombo ni makazi ya wanyama mbalimbali wakiwemo wanyama wanne wakubwa kati ya wale watano, yani Big Five, akikosekana kifaru ambaye alitoweka kutokana na ujangili uliowatokomeza kabisa wanyama hao. Pamoja na uoto wa asili, kivutio kingine kikubwa cha watalii katika hifadhi hii ni wanyama simba au mfalme wa nyika kama anavyofahamika.
Sifa kubwa ya hifadhi, hifadhi hii imejaliwa kuwa na simba wengi. 10% ya simba wanaopatikana duniani wanapatikana hapa hifadhi ya Taifa Ruaha. Kwa hiyo nikizungumzia simba kama kivutio cha utalii, pia simba wa Ruaha wanatembea kwa makundi makubwa. Na kwa sababu wanatembea kwenye makundi makubwa, inawapa sababu ya wao kuwinda wanyama wakubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kitendo cha simba wa Ruaha kutembea katika makundi makubwa na wao kuweza kuwinda wanyama wale wakubwa ili kiwatoshe kama chakula kwa kundi ambalo lipo, ni kivutio kikubwa kwa mnyama simba ndani ya hifadhi ya Taifa Ruaha. Na makundi ya simba yako mengi, kuna makundi hata yamepewa majina, kuna makundi yanaitwa Baobab au ni mbuyu, kundi la Baobab Pride, au kuna makundi ambayo inaitwa Njaa Pride. Na makundi haya yanapenda pia kukaa pembezoni mwa mto Great Ruaha. Tunafahamu mto Great Ruaha ndo chanzo kikubwa au ndo tegemeo kubwa la maji kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo hawa simba kupenda kukaa pembezoni mwa mto, manake kuna wanyama wengi wanapita pale, nyati, na wao wanapata fursa ya kuwinda kiurahisi pia. Hiyo nayo ni kivutio kwa mgeni atakayekuja kutembelea hifadhi ya Taifa Ruaha na kuona mawindo ya simba, idadi yao kwa pamoja, wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni kivutio kikubwa kwa wageni.
Athari za ujangili kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha haijawaacha salama wanyama hawa ambao ni mmoja wa wanyama wanaowindwa sanjali na wanyama wengine kama tembo wanaowindwa kwa ajili ya kitoweo. Ujangili unaofanyika katika hifadhi ya taifa ya Ruaha na maeneo mengine yaliyohifadhiwa ni hatari kwa ikolojia na bayoanuai katika maeneo hayo.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha tangu imeanzishwa, ukiangalia takwimu za idadi ya wanyama waliokuwepo, idadi na aina ya wanyama waliokuwepo, wako wanyama ambao wamepotea. Tunafahamu kihistoria hii hifadhi ya Taifa ya Ruaha ilikuwa na wanyama wanaitwa faru. Leo ukizungumza faru katika miaka hii ya uhifadhi, hakuna anayefahamu habari za faru katika maeneo hayo. Watu wanafikiri kwamba ni hawa wanyama hawajawahi kuwepo hapa, lakini historia inaonyesha walikuwepo wengi kama ambavyo tunao tembo hapa. Wako pia wanyama wengine ambao wamepungua idadi yao. Tunazungumzia kama tembo, tunazungumzia leo tembo ambao tunao Ruaha kama 15,000, lakini sio idadi ambayo ilikuwepo miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na idadi kubwa ya tembo katika eneo hili. Tunazungumzia idadi ya wanyama kama swala wadogo na wakubwa ambao walikuwa ni wengi, sasa hivi wamepungua sana kwa sababu ya ujangili. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ujangili unaondoa wanyama, unapunguza, unafanya wanyama wengine wapotee kabisa na kutoweka. Kwa hiyo kama ambavyo tunaweza kujifunza kwa mataifa mengine duniani kutokana na tabia yao ya kuua wanyama jangili, inawezekana wanyama wakapotea. Kama ambavyo faru wamepotea Ruaha, tusipokuwa waangalifu kuna siku hata tembo atapotea, basi tusipoimarisha ulinzi wa kuwalinda wanyama.
Moja ya matukio hatari ya ujangili ni pamoja na matumizi ya sumu, ambapo majangili hutumia sumu inayotegwa kwenye mizoga kuwatega wanyama wanaokula nyama kama simba na wengine ambao kwa kula mizoga hiyo watakufa na majangili kutimiza azma yao ya kupata nyara wanazozihitaji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini madhara ya kutega sumu kwenye mizoga hayaishii kuwaua simba pekee, ambapo ndege hawa aina ya tumbusi maarufu kama ndege bwana afya wameathirika kwa wingi baada ya kula mzoga wa kiboko aliyetiwa sumu. Kutokana na tabia ya ndege tumbusi kula mizoga, tabia ya majangili kuwinda kwa kutumia sumu ni hatari zaidi kwa ustawi wa ndege hawa ambao uwepo wao huchukuliwa kama wafanyakazi wanaofanya usafi wa mazingira hifadhini. Doria zinazofanywa hifadhini na askari wa jeshi la uhifadhi zinafanya matukio kama haya kuwa nadra kutokea, na wakati mwingine askari hushitukia mizoga na kuizika kabla haijaleta madhara, lakini inapotokea mizoga kutoonekana mapema, madhara kama haya hayaepukiki.
Hali hii inalilazimu jeshi la uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kuwa macho wakati wote na kushirikisha vyombo vingine kama jeshi la polisi katika kuhakikisha wahalifu hawa wanapatikana, iwe kabla ya kufanya uhalifu hifadhini ama baada ya kutekeleza uovu wao.
Askari polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha kwenye msako tulifanikiwa kumkamata Crispin Muyinga, huyu ni miaka 35, mkulima, anaishi Makongomi, akiwa na vipande viwili vya meno ya tembo alikuwa amevificha kwenye msitu. Lakini pia tulifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Nico Kisinga, miaka 40, katika mwendelezo wa msako, mkazi wa Irwazutwa, pamoja na John Anton miaka 53, huyu ni mkazi wa Mwanyenga, wakiwa na nyama pori inayodhaniwa kuwa ni ya mnyama aitwaye pofu.
Licha ya juhudi hizo zote, matukio ya ujangili hasa wa kuwinda wanyama kwa ajili ya kitoweo umeendelea kushika kasi katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, hali inayochagizwa na sababu mbalimbali ikiwemo uwepo wa mitandao ya watu wenye tamaa ya kujinufaisha isivyo halali. Uchunguzi wa ripoti maalum umebaini kuwa sababu za matukio haya kuendelea kushika kasi ni ushiriki mdogo wa wananchi katika kulinda hifadhi na bioanuwai zake, ambapo baadhi ya vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha hutumika kama maficho ama njia ya majangili kuingia hifadhini.
Huku vijijini ukipita huku wilaya Iringa huku kwenye vijiji vinapakana na hifadhi utasikia kitu wanaita mchicha mkavu, mchicha mbichi. Kwa maana hizi nyama zinakaushwa, zinawekwa kwenye mifuko, kwenye ndoo. Utakuta mtu anapita kijijini anasema nauza mchicha. Kwa maana nyama iliyokaushwa wanasema mchicha mkavu. Iliyo mbichi wanaita mchicha ambao ni mbichi. Kwa hiyo ni kitu kinafahamika na jamii na wananchi. Na katika maeneo yote tuliyopita hatujakuta mahali ambapo hii biashara inafanyika kihalali. Ni uhalifu wachache wanaofanya na wananchi wanajua kwamba fulani na fulani wanashughulika na hizi bidhaa, hizi nyara wanaziuza. Lakini baadhi ya wananchi wanasema wananchi wanatumia hizi nyama. Kwa hiyo ni tunawakumbusha kwamba huu ni uharibifu na hairuhusiwi.
Niombe tu kwa mkuu wa hifadhi kwamba leo iwe ni kama padri amekuja kutoa injili kwamba jamani, tuache nini? Tuache dhambi. Ila mara baada ya kuondoka leo hii, kama kuna mtu ataendelea na vitendo hivyo, basi hatua kali za kisheria zifanyaje? Zichukuliwe. Na sisi wananchi tuwe tayari kutoa ushirikiano, tutoe taarifa, ila taarifa zetu tutakapokuwa tunazitoa, basi tunaomba, kwa sababu umetuhakikishia kwamba mkuu wa hifadhi hapo itakuwa ni siri, mkuu wa kituo hapo itakuwa ni siri, kweli iwe ni siri, kwamba kwa sababu ikishatokea labda mtu amejua, basi inarudi tena simanzi kwa huyu aliyotoa taarifa. Labda pengine nilitenda dhambi bila kujua, lakini leo nimejua wakuu wa hifadhi wamekuja wengi sana kwenye hifadhi ya Ruaha, lakini hawakuwahi kutembelea katika kijiji cha wapi? Cha Makifu, hawakuwahi.
Kila wakati lengo letu wewe na mimi tuhakikishe maliasili hizi zinadumu na zinakuwepo leo na kizazi kijacho. Huyo tembo ambaye yuko kule hifadhi ya Ruaha akitoka huku nje, mrudishe, mrudishe kule ndani. Ndicho tu tunachokihitaji kutoka kwenu. Na mkifanya hivyo, maana yake faida ni nyingi zinaendelea kuletwa na serikali yetu kupitia taasisi kama TANAPA. Kwa hiyo mimi kuna haya mambo mawili, ushirikiano kwamba uendelee, lakini kulinda maliasili zile ili kusudi watalii wengi waje. Wale wahalifu majangili wale wabadilishe nia. Sio lazima uingie kule ndani ya hifadhi na kuua wale wanyama ambao kesho yako inategemea hao hao.
Waendesha bodaboda nao wanatajwa kuwa wasafirishaji wa nyara hizi za serikali, ikiwemo nyama inayotokana na wanyamapori waliowindwa isivyo halali. Kutokana na hali hiyo, Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imeanzisha programu maalumu ya kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo.
Lakini unapozungumzia hifadhi ya Ruaha, kwa wanamakifu, wana Iringa, ni eneo muhimu sana, muhimu kwa taifa letu. Ni eneo lenye fursa nyingi sana. Fursa hizo ni fursa endelevu. Wanyama wale waliopo ndani ya hifadhi ni urithi, urithi ambao Mungu ametupatia. Hakuna aliyemweka tembo pale, hakuna aliyemweka swala, ni Mungu ametupa hiyo bahati. Sasa mwekezaji akija kuwekeza, Atajenga kambi, atajenga hoteli, atahitaji vijana, ataajiri vijana. Ni fursa ya ajira. Lakini ni fursa nyingine pia ya sisi kupata soko la kuuzia bidhaa zetu. Lakini pia serikali itaimarisha miundombinu katika maeneo hayafikike kwa urahisi. Simesikia barabara ya lami kutoka Iringa mpaka Msembi inajengwa? Kwa nini inajengwa? Kwa sababu kuna kitu muhimu hapo. Na nyie mtanufaika na huo utaratibu wa serikali kuboresha miundombinu kuwezesha utalii kukua. Kwa hiyo nyie mko kwenye jiografia eneo muhimu sana katika kunufaika na fursa za utalii.
Kwa mujibu wa kamanda wa uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Godwell Olemengataki, wananchi waliopata elimu ya uhifadhi wamekuwa kiungo kikubwa katika kuwabaini majangili kwa kutoa taarifa za watu wanaowatilia shaka kwenye maeneo yao. Hali hiyo inaambatana na matukio ya usalimishaji silaha na zana za kuwindia wanyama kama mitego, waya, magobole na mbwa ambao hutumika kuwakamata wanyama. Ripoti maalumu imezungumza na baadhi ya viongozi wa vijiji vya pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Ruaha mkoani Iringa na kubainisha haya.
Wakati wa elimu ilipopita, mwamko ulikuwa mkubwa sana, watu walikuwa na mwitikio, 90% kwa walio wengi wameacha ujangili. Silaha wameweza kukabidhi migobole, mitego, tochi, vifaa vingi wameweza kukabidhi hapa, na wao wamekuja kujisalimisha kama sisi tumekuja hapa, tumeacha kabisa ujangili, hatutaendelea na ujangili tena.
Moja ya kundi hasa linalotajwa kushiriki kwenye shughuli za ujangili ni vijana. Wengine waendesha bodaboda wamekuwa wakitumika kubeba mizigo hiyo, nyara za serikali zinazotoka huko hifadhini. Pengine hawa nao mwitikio wao ukoje?
Mwitikio wao ni mkubwa sana, kila mmoja tumehakikisha, sababu kijiji cha Mapogoro tuna eneo la umwagiliaji, tuna miundombinu ya umwagiliaji. Tumekubaliana na tumewatafutia mashamba, kila mmoja ameshakuwa mkulima mzuri, ameitikia mwitikio mzuri na wanafanya kazi za kilimo na za umwagiliaji. Wapo wanaolima mboga mboga, wapo wanaolima mpunga, wapo wanaolima mahindi. Kwa hiyo kwa sasa walio wengi wameamua bora waingie kwenye kilimo kuliko kwenye changamoto kama hizo. Alafu wameamini wao kama habari ya ujangili haina faida na inaweza kuleta madhara wakati wote hata kwao.
Unajua wakati fulani unaweza ukatumia nguvu isilete matokeo, lakini kwa kitendo cha kuzunguka kwenye vijiji na kuwaelimisha wananchi namna ya kuachana na ujangili imeleta matokeo makubwa sana. Na nashukuru wananchi wa Tungamalenga wamelipokea kwa mikono miwili, wameendelea kurejesha silaha, lakini vile vile wameachana na ufugaji wa mbwa ambao walikuwa wanawatumia kwa ajili ya kuwinda usiku. Kitu ambacho kiliipa sifa mbaya Tungamalenga. Wakati Tungamalenga ilikuwa haina sifa hiyo, lakini ukweli tulikuwa hatujui kwamba kuna hayo yanatokea. Kumbe walikuwa wamebadilisha kutoka kwenye kutumia silaha, wakawa wanawinda na mbwa usiku. Na sasa hivi watu wamesha wasalimisha mbwa, wameachana na mambo hayo, lakini sasa hivi wanaomba tu tuendelee kuwasaidia namna gani wanaweza wakapata ajira ili waweze kujitegemea, kwa sababu unajua vijijini asilimia kubwa miundombinu bado haijawa vizuri. Tumekuwa na kilimo ambacho cha kutegemea mvua, lakini serikali ingetuwezesha kutujengea mabwawa kwa ajili ya kuwa na maji endelevu, yani maji ambayo yatatosheleza. Ukweli ingetusaidia sana kuachana na wimbi la vijana kukimbilia mijini baada ya kubaki na sisi watu waendelee kutusaidia.
Moja ya maeneo muhimu katika vita hii dhidi ya ujangili ni maeneo ya hifadhi za jamii maarufu kama buffer zone, ambako kama ulinzi usipokuwa imara wanyama huteketezwa huko. Ripoti maalumu inazungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji mali hai Idodi na Pawaga Mbomipa, Bwana Jonas Mkusa, kujua ushiriki wao katika ulinzi wa mali asili hii.
Jumuiya ya hifadhi ya Mbomipa inashiriki uhifadhi. Tunao VGS wanaosaidia doria ambazo wanaendelea kuzifanya kila siku, na kwa vijiji ambavyo vinatuzunguka tumetoa elimu na wameelewa uhifadhi na bado wamefaidika na huo uhifadhi. Kwa hiyo wanatupa ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kuhifadhi na kutupa wakati mwingine hata Formation za majangili. Kwa hiyo vijiji waliounda Mbomipa wapo karibu sana na jumuiya yao ya Mbomipa. Lakini pia tunasaidiana na wadau mbalimbali, akiwepo askari wa hifadhi ya Ruaha, wakiwepo KDU, wote kwa pamoja tunashirikiana ili kuhakikisha wanyama wetu wanakuwa salama.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha wamekuwa na wakitumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha swala la ujangili linakoma, lakini hivi karibuni hifadhi imefanya kampeni ya kuelimisha wanavijiji kuhusiana na swala hili la ujangili.
Mabadiliko yapo kwa sababu vipo vijiji ambavyo vilivyopata elimu hiyo vimeendelea kuelimisha kwenye mikutano yao ya vijiji, wanaelimisha namna ya athari za ujangili, pia wanaelekeza kwamba kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kwenye ulinzi kwenye jumuiya hiyo na kuhakikisha hatupenyezi wala haturuhusu maadui wanaojihusisha na ujangili. Na bado hata jambo jingine, elimu ilivyowakuta kwamba ukikutwa na nyara za nyamapori kwenye nyumba hiyo, tukianza na mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona ukajikuta familia nzima inatuhumiwa kila mmoja kwa tuhuma zake. Hivyo elimu imesaidia na imekuwa msaada, na bado ninavyoamini sio tu ni mwaka huu, karibu kila mwaka huwa tunakuwa na uhamasishaji huo, na hata si Mbomipa tunalo kombe la mpira ambalo linaitwa Mbomipa Cup ambalo kila mwaka na hata sasa hivi tunajiandaa kulianzisha, tukipita tukishirikisha vijiji vyote, na kabla ya kuanza huo mpira huwa tunatoa elimu juu ya uhifadhi na namna ambavyo wananchi wanawajibu kuhakikisha uhifadhi huo unakuwa shirikishi.
Pengine huku kwenye jumuiya matukio yamepungua.
Matukio yamepungua ingawa hayajaisha, na sisi kama Mbomipa kwa uzoefu wetu kwa muda huu tuliokuwa wahifadhi, tumeona wakati mwingine mabadiliko ya tabia ya nchi yanapojitokeza huwa yanakuwa changamoto kwetu. Kwa mfano ukame, vinavyotokea vyakula vimepanda bei. Tumejaribu kutafiti wanaojihusisha na ujangili hasa wanyama ni watu ambao wanatoka kwenye familia duni sana. Kwa hiyo inapokuwa changamoto ya hali ya hewa hawajavuna, ujangili kwetu huwa unakuwa mwingi zaidi. Lakini tunajitahidi kuelimisha na kwamba watafute njia nyingine badala ya kufanya shughuli ambayo itawahatarishia, maana hawatafanikisha hicho chakula wanachotakiwa wakipate, badala yake wataacha familia na kufia gerezani.
Zaidi ya mbinu hii ya kuelimisha kupambana na ujangili, unadhani mbinu nyingine nini hasa kifanyike ili watu hawa waweze kuachana kabisa na ujangili wakafanya shughuli zingine?
Mimi nilikuwa ninaombi kwa wizara husika na wale wanaonisikiliza kwamba kwenye maeneo yetu haya sehemu kubwa ipo mifereji ya umwagiliaji. Kwa hiyo hiyo mifereji ya umwagiliaji ina uwezo wa kuzungusha kilimo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hiyo wakituimarishia miundombinu, mfano kuna mfereji mmoja wa Mlambalasi huko bado haujafanikiwa sana, na ule mfereji unahusisha kijiji cha Kipela ambacho kwetu tunakihesabu kama kina ujangili mkubwa. Kwa hiyo ule mfereji kama ingetokea wanaohusika na umwagiliaji wananisikiliza, ikitokea umeboreshwa ukatengenezewa miundombinu ya kutosha na unaweka za kutosha kiasi cha kumfanya kila mkazi wa Nyamahana wa kijiji cha Kipela akawa na eneo lake na akalima mwaka mzima, itatusaidia sana kupunguza ujangili. Si tu kulima, bado eneo likiwa la umwagiliaji mzunguko wa hela unakuwa mkubwa, kwa sababu vibarua vidogo vidogo kwa shughuli za kila siku vinakuwepo. Kwa hiyo mtu baadaye ya kwenda akataabike kwenye ujangili akabahatishe na pengine akaishia kukamatwa, basi wanakuwa wametutengenezea mazingira mazuri eneo la kutafutia riziki.
Miradi ya ujirani mwema inayotekelezwa na Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ni moja ya mikakati ya kuileta jamii katika shughuli ya uhifadhi, hasa baada ya kuona manufaa.
Shughuli kubwa ambazo tunafanya kama kitengo cha mahusiano ya jamii katika Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ni kutoa elimu ya uhifadhi katika vijiji ambavyo vinapakana na Hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Na lengo la kutoa elimu hiyo Ni kujengea uwezo zile jamii ambazo zinazunguka kando kando mwa hifadhi, kujitengenezea uwezo wa kujipatia kipato ili kuepusha ule utegemezi wa rasilimali ambazo zipo ndani ya hifadhi. Sambamba na hilo pia huwa tunachangia katika miradi ya maendeleo katika vijiji hivyo. Miradi hiyo ni ile miradi ambayo wananchi wanaibua wenyewe na sisi kama hifadhi tunachangia kwa kiasi cha 90% nao wananchi wanachangia kwa 10%. Hadi sasa katika hifadhi yetu ya Taifa Ruaha tuna miradi mikubwa mitatu ambayo tunaitekeleza kwa kushirikiana na wananchi hao ambao ipo katika wilaya ya Mbarali. Miradi hiyo tunajenga bwalo la chakula katika sekondari ya Mbarali, alafu pia tuna kisima cha maji safi katika shule ya sekondari ya Mbarali na kisima cha kunyweshea mifugo katika kijiji cha Nyeregete. Miradi yote mitatu inagharimu zaidi ya shilingi milioni 295. Hii miradi huwa inaibuliwa na wananchi katika mikutano yao ile ya hadhara, na baada ya hapo wanaiandikia miradi alafu wanaipeleka katika halmashauri zao husika. Baada ya hapo inaletwa kwetu kama hifadhi na tunaijadili kama management ya hifadhi. Baada ya hapo tunaipeleka katika makao makuu na makao makuu inapelekwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuombea kibali, na ikishapata fedha basi miradi hiyo inatekelezwa.
Mradi wa kukuza usimamizi wa maliasili na kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania REGROW ni moja ya mikakati ya kupunguza utegemezi wa maliasili kwa wananchi wa vijiji jirani na hifadhi.
Kwa hali tunapoongea kwa sasa, kuna vijiji vitano ambavyo vimeshanufaika kwa asilimia kubwa na mradi huu wa REGROW. Na vijiji hivyo ni kijiji cha Mauninga, Tungamalenga, Kinyika, Itunundu na Chinigulu. Na kupitia mradi huu wa REGROW una taratibu au una mipango ya kutoa fedha mbegu kwenye vile vikundi ambavyo vinaanzishwa na wanavijiji wenyewe. Vikundi hivi huwa vinaanzishwa na wananchi, alafu baadaye huwa wanaweka fedha kwa ajili ya kukopeshana wenyewe kwa wenyewe. Mwanzoni vikundi hivi vilijulikana kama vikundi vya vikoba, lakini kwa muundo wa mradi wa REGROW ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, tumebadilisha na tunatengeneza mfumo ambao unaitwa Kokoba. Mfumo huu wa Kokoba kwa ikiwa na maana kwamba ni Community Conservation Bank. Huu mfumo unatekelezwa katika hivyo vijiji vitano vya awamu ya kwanza, lakini pia kuna vijiji vingine vya awamu ya pili ambao pia mradi wa REGROW tutaendelea kutekeleza nao. Kwa awamu ya kwanza hivi vijiji vitano, fedha mbegu wameshapatiwa, na kiasi cha fedha mbegu ambazo wameshapatiwa katika hivi vijiji vitano ni zaidi ya shilingi milioni 280. Na fedha hizi zinatolewa kwa vile vikundi ambavyo wananchi wenyewe wanachangia hisa zao. Kile kiasi ambacho wanachangia kinazidishwa mara tatu, alafu ndio wanapata fedha mbegu. Na mradi wa REGROW unatoa hizo fedha mbegu kiasi ya shilingi milioni 20 kwa kila kikundi. Na vikundi hivyo vinaundwa na jumla ya watu kuanzia 15 mpaka 30. Fedha ile inakuwa katika ndani ya kikundi ni kwa ajili ya kukopeshana mwananchi mmoja mmoja. Vile vile kwa kushirikiana na mradi wa REGROW kuna miradi ya vikundi. Miradi hii ya vikundi imebuniwa na wanavikundi wenyewe. Wanaandika maandiko yao, yanapitiwa na wataalamu. Kama ni ya kilimo inapitiwa na wataalamu wa kilimo, kama ni mifugo inapitiwa na wataalamu wa mifugo, baadaye inapelekwa halmashauri na inaletwa kwetu kwa kushirikiana na mradi wa REGROW kwa ajili ya kupatiwa fedha za miradi ya vikundi. Na fedha hiyo ambayo inatolewa na mradi wa REGROW ni kwa kila kikundi, kila mradi ni zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ile miradi ambayo imekaguliwa na imekidhi vigezo vya kupata fedha hiyo. Vile vile kwa kushirikiana na mradi wa REGROW huwa unatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi au jamii zile ambazo zinazunguka hifadhi ya taifa Ruaha. Na hali tunapoongea sasa hivi, jumla ya wanafunzi 99 wameshapata ufadhili wa masomo na wako kwenye vyuo Mbalimbali, kuanzia vile vyuo vya chini, vyuo vya kati na vyuo vya juu. Lengo la kupeleka watoto hao pia shule na kuwapa ufadhili ni kujengea hizi jamii ambazo zinazunguka pembezoni mwa hifadhi, kuwa na wataalamu, kuwa na uwezo na kupunguza ile tegemezi ya kuja kufanya uhalifu idha ndani ya hifadhi au sehemu nyingine ile.
Baadhi ya wananchi walionufaika na miradi hii wanajivunia kuwa sehemu ya uhifadhi wa rasilimali hizi.
Mmoja wa wanufaika wa mradi wa Regrow ni pamoja na mimi. Mimi ni mnufaika. Nimenufaika kwa maana mbili. Kwanza, na mtoto anasoma Mweka kupitia mradi wa Regrow. Lakini pili, ni mwanakikundi ndani ya vikundi vya jamii. Kwa hiyo utaona ni namna gani Regrow imetuwezesha. Tunapozungumza Regrow wengi hawajui. Ndugu zanguni, mnayaona magari hayo yameleta mabomba haya, ndio Regrow yenyewe hiyo hiyo. Lakini haitoshi, tumeona watoto wetu wako shule, vikundi vinafanya kazi hapa, mmekuwa mkiviona, ndio Regrow yenyewe, hamna kitu kingine hapa. Kwa hiyo wewe mwanajamii ambaye upo huko, tafuta nafasi kwenye vikundi, kajiunge. Nafasi bado zipo, wala hawajazuia, kuanzia 1 mpaka 30. Kuna vikundi vina watu 15, 20. Nendeni mkajiunge.
Tunawashukuru Ujirani Mwema hifadhini wa TANAPA, viongozi wote wa TANAPA kutusaidia kutuletea vifaa hivi vya mabomba ambavyo leo tumepokea na tumeona. Tumeenda National Park kule, tumekuta kule maji wenzetu yanatoka maji vizuri kabisa, maji hayana shida. Kwa hiyo na sisi Wanatungamalenga leo tumepokea hivi vifaa, tunaamini tutapata maji kwa wingi kwa sababu mitaro wanakijiji wameshachimba tayari, na saizi ni kazi iliyobakia ni kutandika mabomba. Na vifaa hivi leo tumekabidhiwa vifaa ambavyo ni vingi, tunawashukuruni sana. Sisi tutakuwa mojawapo ni walinzi wa hifadhi, tutakuwa mojawapo, kila mama akiona mtu ameshika kindoo chochote kile anauza mboga, tunajua mboga ya polini tunasema mchicha, tutakuwa sisi wenyewe ni viongozi kumkamata na kupiga simu sehemu husika haraka sana, kwa sababu hapa hapa tuna magemu. Kwa hiyo taarifa haraka, tutatoa taarifa, hatutakubaliana watu wawe majangili.
Kuathirika kwa ikolojia katika hifadhi kuna athiri upatikanaji wa mahitaji ya viumbe hai vilivyoko hifadhini, na hii inatajwa kusababisha migogoro kati ya wanyama na binadamu, ambapo baadhi ya wanyama hulazimika kuhangaika huku na kule kutafuta chakula na maji, kama ilivyotokea katika kipindi cha mwaka huu ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida kundi la simba lilivamia vijiji vya karibu na mji wa Iringa umbali wa zaidi ya kilomita 70 kutoka hifadhini na kufanya uharibifu kwa kuua mifugo.
Pale ambapo tembo anapita kila mwaka anakwenda kunywa maji, anakwenda kula chakula chake, ni lazima tupaheshimu, tupaache, kwa sababu sisi binadamu tuna akili. Na nishukuru nchi yetu haina shida ya maeneo ya kuishi, haina shida ya ardhi, tuna maeneo mengi. Kwa hiyo tutambue kwamba wanyama nao wanahitaji nafasi, wana historia ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wana maeneo wanakimbilia wakati labda maji yamepungua eneo fulani, kiangazi kimezidi, wanahamia eneo lingine kwa ajili ya kuweza kuishi. Kwa hiyo sisi kama binadamu tuna akili na tutumie nafasi yetu na utashi wetu kulinda na kuendeleza hizi rasilimali. Wanyama walao majani ni wengi kuliko walao nyama. Siku wanyama walao majani wakipungua kwa sababu ya vitendo vyetu sisi binadamu kuwawinda na kuwaua na kuwafanya biashara, hawa wanaokula nyama nao watakosa chakula. Wakikosa chakula basi huanza kuhangaika nao kutafuta. Tuna mfano kama simba, tunafahamu sio mnyama wa kuhamahama kila siku, lakini hahami au kutafuta chakula kwa shida kama kile chakula chake kipo. Anawinda, anakaa karibu pale, anatizama wale wanyama wanaowinda, anawinda wachache, anakula kulingana na uwezo wake wa kula, kulingana na familia yake ilivyo na idadi, haondoki. Lakini pale ambapo chakula chake hakipo, hulazimika kuondoka kwenda kukifuata. Na sasa katika kutafuta chakula chake ukuta ameingia katika maeneo ambayo tunaweza kusema maeneo mengine hakuna kile ambacho alizoea kula, ni maeneo ya wananchi, na kusababisha mtafaruku mkubwa, kwa sababu wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, wana njaa, wanahitaji kula ili waweze kuishi.
Pamoja na juhudi zote hizo, pia Hifadhi ya Taifa ya Ruaha inashirikiana na serikali za mikoa inayozunguka hifadhi hii katika kupambana na uhalifu huu unaohatarisha ustawi wa wanyamapori kwa kufanya operesheni za kusaka majangili.
Aidha kama anashiriki moja kwa moja au anaficha wahalifu, wajue mkono wa serikali ni mrefu, hata baki mtu. Hifadhi yetu hii ni ya pili kwa ukubwa Tanzania. Tunaposema utalii na The Royal Tour, na sisi kusini tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba sekta ya utalii na yenyewe inachangia katika chungu cha taifa letu, pato la taifa. Kwa hiyo yoyote atakayecheza Na hii tunu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, sisi wana Iringa, uongozi wa Iringa, hatutamchekea, tutamkamata na tutamfikisha pale anapostahili. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nisema niyaseme haya, mjue kuna kazi ilikuwa inaendelea, lakini sio mwisho, bado hii kazi inaendelea. Kwa hiyo wale ambao wamejisalimisha mimi nawapongeza na nawaambia wale wengine ambao wanaogopa ogopa waje wajisalimishe, kwa sababu wasipofanya hivyo sisi tutaendelea na tutawakamata wote, hakuna atakayebaki salama. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini niwapongeze sana timu yetu ambayo ilienda ikafanya kazi.
Lakini juhudi hizi pamoja na mikutano ya utoaji elimu dhidi ya ujangili zina msaada wowote katika vita hii?
Kweli mimi niseme kwanza niwapongeze na nimpongeze sana mhifadhi kwa sababu kazi ya elimu imekuwa ni kubwa. Na hata haya mafanikio unayoona tumeyapata, mbali na kazi za kiintelijensia zinazofanyika na vyombo vyetu, lakini wale wananchi waliopata elimu wamechangia kwa kiasi kikubwa sisi kupata taarifa sahihi. Ndio maana hata tulipoenda kwenye operation tumeenda moja kwa moja na kuweza kukamata. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, lakini itaendelea, ni kazi endelevu, lakini niwapongeze wananchi walielewa somo.
Moja ya sababu zinazotajwa kusababisha ongezeko la matukio ya ujangili ni pamoja na ongezeko la watu katika vijiji vinavyozunguka hifadhi, huku wananchi wakiwa hawana elimu ya kupambana na uhalifu ambao kama hatua zisipochukuliwa pengine hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Kufikia hapo, ripoti maalum ya ITV haina la ziada kwa leo. Niliyekutayarishia na kukuletea kipindi hiki ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Silvanus Kigomba, nikikusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand Africa Mashariki.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.